Wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
Nashukuru sana uongozi wa VETA, kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA na mkuu wa chuo cha VETA Dodoma kwa kutupokea vizuri na kutupitisha kuona namna ambavyo vijana wetu wanaendelea vizuri na programu hii ambayo imeanzishwa mahususi na rais wetu mpendwa, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameona umuhimu wa kuhakikisha kwamba vijana hawabaki nyuma. Vijana wanapata fursa ya kuweza kukuza ujuzi ili waweze kushiriki kikamilifu katika maendeleo katika sehemu mbalimbali wanazoishi katika nchi yetu ya Tanzania. Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama mama? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu katika mwaka wa fedha ambao tumemaliza Juni tulikuwa tumepewa fedha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kuendesha programu ya kukuza ujuzi, ambapo tumeweza kunufaisha jumla ya vijana 30,690, ambapo kati yao vijana 22,200 wamepata mafunzo ya wanagenzi. Katika awamu ya kwanza tuliweza kufundisha vijana 14,400 ambao walianza mafunzo yao kuanzia mwezi Julai hadi Februari 2022. Na hii awamu sasa ambayo nyinyi ndio mmeianza, tunao vijana 7,760. Kwa hiyo ukiweka jumla yote katika mwaka wa fedha, rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan atakuwa amewezesha vijana 22,200 katika programu hii ya wanagenzi. Wanagenzi oye!